Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema imeridhishwa na hatua zinazoendelea za ujenzi wa masoko maalum ya wajasiriamali na kuwataka wasimamizi miradi ya vituo hivyo ambao ni Jeshi la Kujenga Uchumi JKU kukamilisha kwa wakati majengo hayo ili yaweze kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Amesema hayo Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mikidadi Mbaruk Mzee, katika ziara maalum ya kuangalia ujenzi wa vituo vya wajasiriamali huko Kipitacho, wilaya Mkoani, pamoja na Michakaeni, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba.
Kwa kweli tumefarajika sana na tumeridhika kwa mwanzo huu mzuri ambao tumeuona. Tuhakikishe hii tarehe yetu au hili lengo letu la kumaliza mradi basi umalize kwa wakati, kama vilivyozungumza mwanzo, ilikuwa liko imara na lenye kuvutia kabisa. Vituo hivi vya wajasiriamali ndivyo vitakavyoleta ajira, ndivyo vitakavyotatua au kupunguza lile tatizo la umaskini linalowakabili wananchi wetu na serikali yetu kwa ujumla.
Amesema mwanzo huo ulioonyeshwa na wasimamizi hao utasaidia kufikia lengo la serikali na kuwasaidia wajasiriamali kupata sehemu sahihi ya kufanya biashara zao pamoja na kujipatia ajira ili kuondokana na utegemezi.
Vituo hivi vya wajasiriamali ndivyo vitakavyoleta ajira, ndivyo vitakavyotatua au kupunguza lile tatizo la umaskini linalowakabili wananchi wetu na serikali yetu kwa ujumla.
Msimamizi wa ujenzi kutoka kampuni ya Zanzibar Construction Company Limited kutoka JKU, Engineer Shane Alyuma amemweleza naibu huyo kuwa miradi hiyo itakamilika mnamo mwezi wa 5 mwaka 2022 kama ambavyo jeshi hilo limewekewa makubaliano na serikali.
Ambayo kuwa kwa sasa hivi tunatarajia kumwaga zege kesho tukija hapa. Kwa hiyo activity ambazo tulikuwa tunaendelea nazo kwa sasa hivi tunaendelea na activity tatu. Tarajia mwezi wa 5 kama tarehe 25 au 30 itakuwa tayari tumekamilisha zoezi. Otherwise kuwe na mkwamo wa kifedha.
Nao baadhi ya wakazi wa mkoa wa Chake Chake wameelezea matumaini yao, ambapo wamesema kukamilika kwa masoko hayo kutasaidia kuondokana na usumbufu wanaokumbana nao na kukosa masoko ya uhakika ya kuuza bidhaa zao.
Tuna ufinyu kidogo wa sehemu za biashara, lakini kuwepo kwa jengo hili basi kidogo kutatanua biashara na kuongeza serikali mapato.
Tujalie mradi huu ausimamishe ili tufanikiwe, ili kukwamua maisha yetu, kwa sababu maisha kidogo yako nyuma. Kwa hiyo kila mradi ikija miradi, na si wanawake tukijitolea au wananchi kwa ujumla, tutapiga hatua tulipo, tutasogea mbele zaidi.
Mjengo huu tunauona hapa leo unatutia imani kubwa wananchi wa wilaya ya Chake Chake, kwa sababu tunauona kama ni ukombozi, ni mkombozi kwa mjasiriamali.
Ziara hiyo ya naibu katibu mkuu iliambatana na viongozi mbalimbali wa serikali kutoka wilaya ya Mkoani na Chake Chake, ambapo pamoja na mambo mengine viongozi hao wamewataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya korona. Nikiripoti kutoka hapa mkoa wa Kusini Pemba, mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu.